Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe adui ya Gen Z, wewe muongo, wewe mwizi, Kibwezi imesema nini? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Huyu kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka tumeshikana kama pete na chanda, na tumekubaliana tutatafuta serikali pamoja. Mtatuunga mkono nyinyi watu ya hapa Makueni na watu ya pale Mlima Kenya. Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja wasitafute? Cousins wasikane wafukuze Kasongo.
Former Deputy President Rigathi Gachagua yesterday was in Machakos in company of Kalonzo Musyoka and the DAP-K party leader Eugene Wamalwa, where they're intensifying the campaign to polarize the Democratic Parties for Citizens Party DCP and to seek rally behind Kalonzo Musyoka in the Ukambani, a broad-based support for Kalonzo ahead of 2027 general election. While speaking in that region, DP Rigathi Gachagua said that Ruto ni kufinish kumalo, as is always phrase of saying that Ruto is a one-term president. Here is what he said during that rally in Machakos.
Kibwezi oye! Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi. Hapa. Hapa. Riggy G mwenyewe amefika hapa Kibwezi. Leo ni leo, msema kesho. Watu ya Kibwezi, mimi niko na maneno. Hata niko na nini? Nimekuja kusikiza ground. Ground hapa Kibwezi inasemaje? Hata Kibwezi mnasemaje? Sasa ukisema antam lazima uoneshe, si ndio? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe adui ya Gen Z, wewe muongo, wewe mwizi, Kibwezi imesema nini? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Huyu kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka tumeshikana kama pete na chanda, na tumekubaliana tutatafuta serikali pamoja. Mtatuunga mkono nyinyi watu ya hapa Makueni na watu ya pale Mlima Kenya. Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja wasitafute? Cousins wasikane wafukuze Kasongo wasimfukuze? Harambee! Mimi nimekuja kuambia nyinyi watu ya Makueni, huyu kiongozi wenu na nyinyi jamii ya Wakamba mumefanyiwa madharau siku mingi. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Mwaka ya kutafuta heshima ya huyu kiongozi na jamii ya Wakamba wakati umefika sasa. Na mimi nikwambie, wewe Kasongo unadharau Kalonzo, unadharau Wakamba. Huyu Kalonzo na hii Wakamba unadharau, watakuja kupeleka wewe Sugoi. Muko tayari? Muko tayari? Mimi nataka kuomba nyinyi watu ya Makueni, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Huyu Kasongo akiwa na ile mtu ya Soprano Mr. Esa, waliua watoto wetu wa Gen Z. Ni wauaji si wauaji? Hawa wako na damu ya Gen Z. Na dawa ya kudili na watu wako na damu ya Gen Z ni Gen Z wenyewe watusaidie kuwapeleka nyumbani. Gen Z mko tayari? Gen Z mko tayari? Mtajiandikisha kura? Mtaamka mapema? Mtaamka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamka saa ngapi? Ati saa 10? Ati saa 10? Hapana, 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 hapana. Nyinyi hapana. Watu ya Kibwezi. Watu ya Kibwezi nitakosana na nyinyi. Watu ya Kibwezi nitakosana na nyinyi. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Harambee! Mtatupatia Kalonzo tuzunguke na yeye. Tutafuta serikali. Mtamshikilia hapa nyumbani. Mtamfuata. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left? Akisema ni Wiper? Nyinyi msichanganye huyu kiongozi. Kwa sababu kiongozi anapata nguvu na askari mnampatia. Msimpopatia watu ya Wiper kuanzia MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, wote wakuwe ni wa ndio wakuwe na askari wa kutoa. Tumekubaliana huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Watu ya Kibwezi, mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Ya mwisho, huyu Kasongo, wacha niongeleshe yeye. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo, unadharau Kalonzo wewe. Unadharau Wakamba. Unatuma mtu ya standard 6 hapa kuja kusomea Kalonzo. Ni madharau si madharau? Wewe Kalonzo, wacha heshima dogo. Wewe Kasongo, wacha kudharau Wakamba. Hawa Wakamba ni Wakenya na wanatakiwa wafanyie kazi. Tangu kuwe rais hujakuja kufanya kazi yote hapa. Kuna kazi Kasongo amefanya hapa? Kuna kazi amefanya? Sasa wacha nimchanue. Kasongo amepanga atakuja hapa. Anapanga safari ya kuja hapa. Na mambo ya Kasongo ni uo? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Wacha nichanue nyinyi watu ya Kibwezi. Huyu Kasongo alikuja pale kwetu, tukampangia. Unajua yeye anabeba pesa na magunia. Tukasema kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unasika nini? Pembe ingolewe isingolewe? Ndovu izikwe isizikwe? Sasa huyu Kalonzo atapatia mjumbe wenu pesa na atuma machifu na watu ya mjumbe ati mkuje msikize uongo. Ni sawa? Kusikiza uongo ni bei kali. Acha nichanue nyinyi. Eh? Ni murajigua ndo haya? Ni murajigua? Kusikiza uongo ni bei kali? Ni bei kali sana. Huyu mjumbe wenu na watu yake wakija kumwambia mkuje kusikiza Kaongo, mwambie basi shilingi 2,000 uleta kwanza. Si ndio? Uleta kwa na msikubali ati mtalipwa baadaye. Mjumbe atazima simu na kwenda Nairobi. Alafu mpewe shilingi 1,000 ngapi? Muache nyumbani. Mkifika hapa sokoni mkiambiwa mpige makofi anaongeza 1,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Alafu akisema ati mcheke aongeze 500. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe? Kasongo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru. Alikuwa waziri wetu, ndio kiongozi wetu pale Meru, tuko pamoja. Anaitwa Mheshimiwa Mithika Linturi.
Watu wa Kibwezi, harambee! Harambee! Sisi vile kiongozi wetu wa chama cha DCP amesema, nataka kukubaliana na yeye kwa yale mambo yote amesema, lakini niwaambie tumefika hapa pia tuwaambie ya kwamba kiongozi Kalonzo anatosha, na tumekuja kuwaambia vile tumeomba muachilie, tutembee na yeye Kenya yote, tumpeleke mlimani, tuweze